So you were still having feelings, but you still cheated.
Mm-hmm.
Eh, why? And how?
I can't really explain that, to be honest.
That's weird.
To be honest, I can't really explain that. But
Hey, what's up guys? Hope you all are doing amazing. Welcome back to my channel. In case you, oh, our channel. Welcome back to our channel. In case you are new here, karibu sana. If you are a returning subscriber, we love you. We appreciate you. Babe, salimia watu.
Hi, I've been forced to do this. I don't really like it, but nimeamshwa asubuhi niweze kufanya mambo haya. I don't like it, but
So I'm here. I wanted to say you've decided to be romantic. Unasema you've been forced.
Hi guys, I want to be romantic right now. I want to undo my girlfriend's hair after the long vacation in Diani. So here we are. So what am I, explain to me like a kid, like somebody who has never done this before. What am I doing?
Okay. My hair looks terrible. So we have scissors here. Utaangalia pale nywele yangu inafika.
So how am I supposed to know?
You can't differentiate a braid na my hair.
Yeah, but sasa si nywele iko ndani, so how am I supposed to know?
You're supposed to know juu kama hapa hivi ukiangalia utaona pale nywele inaishia.
Nitaona wapi jamani?
They're different colors. Hapa hii ni nywele, hii ni nywele. Hebu angalia inaishia wapi hapa.
Hapa.
Huh? Huh?
Hebu ona hapa. Mwongele. Sasa huwezi hata ona jamani.
Tunaweza feel. So katia tu hapa. Usisonge nywele sana. Wewe unaweza nikata hata nywele. Hapa.
So nafaa kukata hizo zote hivyo?
Who's calling me?
Eh. Nikifanya
Anani flash. Huh?
vibaya mtaniwia radhi.
Ah ah, kuna kufanya vibaya juu unaweza nikata nywele. Kata tu chini, babe.
Chill, chill, naona. Si imetokea tokea nywele yako?
Kata tu chini.
Okay, acha nikate ya kwanza alafu nionyeshe because I think naona. Haya, angalia.
Hey, hapana, gai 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 gai, babe, no.
Ona, hakuna nywele yako hapa jamani.
Acha usikate hivyo.
Acha nikushow. Unajua the thing is nikikata refu means that ndabomoa sana.
Hata mimi ndabomoa, but hivi hapana.
Ona, acha nikushow, acha nikuonyeshe. Hakuna nywele hapa.
Wa
Si naona. Si umeshanionyesha vile naangalia naona.
Ah, ah, babe.
Ona, hakuna nywele hapa. Si ndio nimekata?
Ndio nakwambia mtu ufanye hivi and then una mistake.
But hakuna.
Ah ah, babe, kate tu chini. Chini kidogo kindly. Unataka kunikata nywele yangu?
But ushanionyesha mali nafika jamani.
Utasahau.
Hey.
Hizi za katikati like hautajua. Hata mtu wa salon akukatangi hivyo so close. You don't have, you know, your problem is you want to be accurate. You can't be accurate. Katia chini kidogo ama nizikate?
So chini kidogo, hebu kama hii. Na sasa mbona hapa chini zimeshikana?
Sijui hizi braids. Eh. Guys, tuliswim, tulifanya nini? Nywele yangu inakaa tu sijui aje.
So kama hii nafaa kukatia wapi?
Vibaya. Kata hata hapa.
Hey. So mimi ndio nabomoa hii kitu yote. Hey.
Sasa mimi nabomoa hivyo.
Shika.
Eh. So we have toothpicks here. Juu msanii hata ana vichana.
Okay, mbona nywele yako imeshikana hapa chini?
Sijui hizo braids. Nakwambia hizo salsa ziko hapo. Naona ni braids alafu iko na extension hizi za kali. So hizo ndo huwa zinashikana. Haki ni bomu. Kama umenikata hii nywele naachana.
Fanya hivi. We, usianze don't even start, don't start threatening me. Nakwambiaje? Hebu bomoa hiyo, if nilikuwa accurate then uache tu nikate vile nimeipima.
Ndio nakwambia babe, I'll get. Huh?
Na nakusikia?
Hii ulikuwa accurate, but hata kwa salon they don't do that. Juu one wrong mistake umekata nywele yangu. So katia tu chini kiasi. Juu naye ukinikata nywele babe.
Nikukata nywele?
Oh, hivyo ndo unasema so
Nasema najua hiyo ni threat inakuja nikikukata nywele.
Hatutasikizana. Hey, guy. Ani, Una miss nini Diani?
Nani? No, but najua ndaanza kuimiss after kitu one inaitwaje?
One week.
2 weeks maybe.
Sasa after 2 weeks unapokuwa tu ushasahau.
Azi.
You're supposed to miss it time umerudi, like ndo una imagine.
Have you ever heard that men wanachukuanga time to like, inaitwaje?
True?
Kuabsorb an emotion ama kitu kaa hiyo. Like after a breakup,
Hey, acha niwaambie story.
a man anaweza kuwa so happy and then after a while ndo inamhit.
Hey babe, nywele yangu haikuangi fupi hivi.
No, don't even start. I know what I'm doing, kindly.
Unaniambia you know what you're doing na umesema you don't know what you're doing.
Si umesha ni explainia? Mi na need tu ni explainia once.
Hebu zenye umekata babe. Aki guys, huyu hataki.
Ona ndio hizi nywele nimekata. Angalia kama kuna hata tone ya nywele yako hapa. Usi assume pia, no sikushauti, usi assume nywele yako ni refu hiyo.
Unanishautia. Eh!
Usi assume sasa wewe ni Cinderella nywele yako na ika huku kwa magoti. Naangalia mali nywele iko.
You don't even care about my feelings.
No, not feeling. Si tuna
Unaniambia tu nisiassume nywele yangu ni refu.
Ume kitu nimekwambia ni you should be checking hizi. Hakuna nywele yako hapa. Because nishajua kuangalia. Actually right now nakata refu vile umeniambia. I don't know why bado unanishuku. So acha tu nifanye kazi umenipea.
Haya. So on that note here, ati men take time to, what were you saying?
To absorb an emotion.
Nipeane story yako ingine hapo.
Nipe tu.
Eh?
Nipeana, peana.
Uko sure?
Peana.
Eh?
Yeah, peana.
So, aya, acha nianze kwa kukuuliza hivi ndio utajua story nataka kupeana.
Okay.
Have you ever been heartbroken?
Everyone has. Everyone, acha nisiseme everyone, kuna mtu anaweza kuwa mdogo hapo. Everyone my age has. Not only in regards to relationship, but so many other things.
No, I'm talking about relationship.
Eh, nishawahi.
Niwaambie kile ulifanya.
Nilifanya nini? Nilifanya nini? Ai! Usifanye ni kukate nywele ukifanya ukirukaruka hivyo.
Ah, babe.
Ehe, sema.
So me all along, guys, I've been knowing Msanii to be that tough, that hata sijui, I don't know if I should use the term tough ama like that no nonsense type of guy. Like at I used to tell you guys, when we used to hang out kitambo, I would come, alafu for example tukosane, and he's not the type who would be like ati coming after you, ati let's mend things. We would go if I go quiet, he goes quiet. So we would go quiet for even months, and then vibe ikirudi nimtext, I reply hivyo. So mi all along nilikuwa najua, hey, huyu kijana, no one can ever heartbreak Wanda. Hii, acha nipigie story. Nipeane story yako?
Peana tu.
Hapana, wewe hupendi tukipeana story zako basi.
Peana tu, sasa ushafika katikati.
So this guy, you guys, do you remember Melody say ati Wanda ashaiandikia dem wimbo? It is true. Ni ukweli wewe?
Have you ever heard a phrase watu wakisema never ever heartbreak a musician? Ushaisikia hiyo? Eh?
Hiyo nimesikia na wewe.
Why?
Sijaisikia anything like that.
Kuandikia these songs.
Nakwambia, do you know, hey, guys, do you know David Wanda? Sasa hii ndio ni shock of the shockest of them. David Wanda got heartbroken and then he wrote for this particular girl a full album. Album iko na songs ngapi?
Let me tell you something.
Babe, album iko na songs ngapi?
No, it wasn't an album, it was an EP.
Oh, it was an EP. EP iko na songs ngapi?
What's the difference between an album and an EP? Acha hata nisiende huko mbali. EP inamaanisha nini in full?
Episode.
Hebu acha nione. Guys, leo hatuna cameraman. Acha nione kama ina record ama tunapiga stories za jaba na hakuna. Okay, iko sawa. Naona kaa vizuri.
Thank you.
Unasikia?
Nakaa vizuri na ushaniambia sina nywele refu.
EP kwaenda. So what does nywele have to?
Ai, nataka kuwa na nywele refu.
So ungekuwa kipara?
Aungenipenda.
We!
Ungenipenda?
Hey, wewe kwanza unaweza kuwa mrembo.
Guys,
Kipara na hii figa yako.
that's a boyfriend who does.
Eh, na hii figa watu wamenitukana nayo. Mungu Baba.
Umesema itabidi nianze kutembeanga tu na dera peke yake. Wow.
But you people are funny.
Mpaka imekuwa sasa, what were you talking about? Sitaki kuongelelea hiyo story.
Yeah.
Because itakaa ni kama najidefend. Mimi kama kuna kitu nilisema, I will never ever defend myself kwa mtandao.
No. Babe, nikwambie kitu yenye nilisikia mtu akisema because there was this particular content creator.
Kwa naenda na flow.
Whenever something happens, she comes and starts explaining herself. And people told her, "Do you know what? Do you know actually Kenyans don't care?"
True.
People do not care.
Not even Kenyans.
Guy.
No one cares.
No one cares. Watu wako na mambo zao. Mtu amekuja amecomment kitu yake, in the next few minutes anafaa aende mjengo, in the next few minutes anafaa aende kazi.
Ashasahau.
People don't care. The free time that they get to be there ni hivyo na you're not in their minds. You're not in People are just busy. So as I was saying, you were asking me about EP.
Do you know the meaning?
No. Nimesema episode.
Inaitwa extended play. Sema extended play ndio usiwahi sahau.
Extended play.
Extended play. Now that's hiyo ndio EP. And then kuna album. Album sasa is supposed to be like a bit inaitwaje?
Longer.
More songs, more songs than an EP.
Okay.
So, let me tell you, maybe sijai kuexplain hii, but maybe nilikwambia tu hiyo kama a story so that you get to know another side of me, because wewe all along umekuwa because babe you really used to say that all the time. "Hey, Wanda ni gangster, Wanda ni gangster."
Yeah. Eh, Wanda ulikuwa unanionyeshanga ugangster.
So nikamuexplainia, do you know there's actually somebody who did this, this and this and this and this? And so the part that I did not explain ni that, and you know this, you know this, but siku explain hivyo. Who would you consider my best friend? Ama who would you consider my closest friend? Wewe.
What do you mean?
Who would you consider my closest friend?
You are
Eh,
for what period? Which period?
Wewe watu unajua. Whatever period.
Babe, you don't do you have a best friend?
Nimesema closest, not even best.
Close, your mom?
My mom, kitu kama hiyo. So, definitely, would you consider me a loner? Yes, ndio.
Yeah, kinda. Yeah.
So here comes a loner, right? And then the loner gets to fall in love.
Hey, ulikuwa in love, my guy.
Unaelewa? So when a loner, let me explain this now. Na maloner wataelewa hii side. When a loner gets to fall in love, he or she tends to make this partner of theirs everything. Now you get to be their shoulder to lean on, their friend, their best friend, their mom, their dad, whatever happens at their workplace ni wewe, nini nini.
Their mom, kila kitu. Yeah.
So a loner will tend to make their partner their everything.
And you know that's not right.
But sasa na explain.
Aya, maliza alafu nikuambie.
Tujafika kwa part ya if it's right or wrong, unaelewa? But mimi nakuexplain your life of a loner, right? So you get to like put this certain partner of yours on a pedestal, right? You tend to, for lack of a better word, you tend to like worship them. Unaelewa? Everything that goes on in your life, you want to like kuwa involved na nini na nini na nini, and then before you know it, it's over, okay? And you can't do anything to salvage what was there. A person that you would once text a very long paragraph explaining how dunia inakufrustrate na nini na nini na nini na nini, no, is no longer entertaining such texts. Emotionally they are not there, physically they are not there. Like waja kublock like ile physically, but you can actually feel the drift. Huyu msee no longer wants me around. Unaelewa? Haya, now this is a loner. Nataka turudi kwa hiyo part. This is a loner, okay? They don't have hiyo huyo msee ama friend ama nani ama nani wa kucall na kumwambia ni aje, you know what, unajua ule mdem mwenye tulikuwa hivi na hivi na yeye, imagine amenitoka. Una get? Haya.
Oh, so alikutoka.
Chill, yo, I'm explaining something. This is not me. So this loner is a creative. I told you the other day, never ever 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 usiwahi chezea msee mwenye huwezi mpredict because you don't know their move. Unaelewa? So now tunarudi kwangu, tumetoka kwa explain loner na hizo vitu zote na nini na nini. Tunarudi kwangu.
For the people who are very close to me, including you, know that I'm a creative. And whenever I don't create, hata kichwa itaniuma ama ni overthink vitu, nifanye nini, nifanye nini. Na mimi God alinipea gift ya number one, singing, which I'm really grateful for how I sing and I know I'm a really good singer. But mimi sikuangi nimeweka hiyo sana. Ni gani nakuanga nimeirank sana?
You're right.
Writing. So I am a very, very good writer. So unilona alikuwa kwa relationship, dem akamtoka, unaelewa, ama yeye akatoka mdem, whatever, whatever vile ili play out, it doesn't really matter, hiyo si kitu important kwa hii story. Huyu msee ana beste wa kumwambia ni aje huyu mdem ni nini hivi ni hivi ndio ili happen ama nini, what should I do, nini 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 nini, alafu ni writer. Do you know where atatoa hizi emotions zote? Pen and a paper. I wrote a full EP of 6 songs. One ikisema how much I've missed the girl. Two, iki express frustration, I am so mad at you, don't even come back.
Oi, oi. Oh, yeah.
Three, like ilikuwa different, different. Hiyo album ilikuwa inaitwa? Ndio ujue wenyewe mimi nakuanga overthinker. Hiyo album ilikuwa inaitwa?
Sikumbuki.
No, EP, sorry, ilikuwa inaitwa? The thing is, Georgiana was still in the picture. Na Georgiana alisikiza hizi songs zote before zitoke. She was in the picture, but as a friend, alikuwa hizo anakuja na because hizo siku bado mguu ilikuwa noma. By the way, mguu ilikuwa noma.
So mimi
Kai, ndio sasa ujue hii story ilikuwa noma. Guys, imagine relationship imeisha, uko frustrated and you are sick and you have no one to talk to. So unaweza imagine the kind of emotions zenye zilikuwa filled up, zilikuwa bottled kwa nini yangu. I had to like find a channel kutoa whatever that was going on inside my head. Unaelewa? And Georgiana, so hizo siku ndio Georgiana asha realize mimi ni msick, so tuko tunaongea and then akaanza kuja kuja, so anakam anakam. So every time she would come, angesikia, angepata, because mimi I think wase wanajua hii hata wewe babe. I tend to listen to my unreleased songs only. Song ikishatoka sisikizangi. Song kama apate nisikize song different leo, and then the next day apate nasikiza then the next day apate nasikiza ingine, and then the next day apate nasikiza ingine, but she didn't really know zilikuwa za nini.
Na alikuwa ananiekea hizo. So all along.
Nilikam kumuexplain ya baadaye.
So I used to come, we're chilling, kumbe you're going through heartbreak.
So kwa pia hata nimesahau makasi.
Guy, Mungu wangu, guy.
So like ilikuwa na hivyo, like leo hivyo tu, 6 different songs, 6 different emotions, and that is,
Nakwambia hizo wimbo ziliimbwa na passion. Huyo msichana ulikuwa unampenda.
yeah, true.
Huyo.
So that's the thing, unaelewa? So na hivyo ndio I feel like after nilitoa hiyo EP, vile tu nimesema mi songs zikishatoka hivi sizisikizangi tena. So after nilitoa hiyo EP, that was the end of that. I think that was the beginning of my healing process, and hivyo ndio niliheal after nilitoa hiyo EP.
Oh, baby. I feel so sorry for you. I don't know why.
Kuna mchezo sana.
Huyo msichana ali heartbreak my guy, please.
Wewe ushanianika wewe. So I have to like,
But I really felt for you. Juu, mi sijaijua Wanda to be such a lover boy, like ati msichana anaweza mweka chini. Hadi anakuandikia 6 songs. Babe, what was that lady giving you?
no. Hiyo ndio kitu uelewi, sikuandikia huyo msichana 6 songs.
Zilikuwa zinamrelate zote.
Yes, zilikuwa, but nilikuwa natoa emotions zenye zilikuwa zimefungika ndani yangu na nilikuwa nimekosa vile ndazitoa.
Si ndio hivyo? What was that girl giving you?
What do you mean?
What was she giving you that is different from what I'm giving you? Ama sasa tukianza chana pia mimi utaniandikia?
Wewe wacha nikwambie. Wewe wacha nikwambie.
Unaweza niandikia?
Vibaya sana. Not even joking.
Wanaume si ni waongo wake, guy.
Oh, you think
So unangoja tuachane ndo uanze kuniandikia wimbo?
nadanganya? What do you mean? Akina Beautiful nimeandikia nani? Na hii na song yenye inatoka ya Valentine's nimeandikia nani?
Like mbona But babe, hujanitaja.
That's the thing. Kwa hiyo EP na wewe uliget kusikiza hata before ulisikia nimetaja mtu hapo hata mmoja. That's the thing.
But it doesn't mean because you hukumtaja ufai kunitaja, babe.
Listen, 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 listen. Shh. Acha nikushow. No. So that's where una go wrong. Unaelewa? Usipersonalize hizi vitu.
Mi nataka unitaje.
Because for us, sasa unaona kitu unafanya, like don't you, as an artist, as a creative, I can write a song yenye ukisikiza hivi deep down, because hata mimi niko sure whoever that was akisikiza hivi anajua this is definitely me.
Yaani na mimi nilikuwa tunasikiza wimbo nasema na
Ah, today you are really interrupting me and I'm not loving it sana, by the way.
it's because that topic really gets into me. Okay, sorry, endelea kuniongea.
So nasema a song like Beautiful ukisikiza hivi definitely ni G. Unaelewa? Sasa nakwambia huyu definitely akisikiza hiyo EP,
Anajua ni yeye.
hata kama si all of the songs, like maybe half, maybe three ama hata four, anajua hapa naye ni mimi na naongelea. But the thing is, as an artist, as a creative, when you're doing something, wanasemanga that msanii ni kioo cha jamii, you know that, si ndio? So when you're doing something, even if it's channeled kwa msee mmoja, you don't really pinpoint huyo msee because you are speaking to a whole society, you're speaking to a whole community. So whatever that I am going through right now, ama whatever that mimi nilifanyia msee ama huyo msee alinifanyia, inaweza kuwa kuna msee mwingine huko nje anapitia the same. So this song
Correlatable.
inaweza kuwa relatable to a whole community as opposed to nikianza kusema Georgiana Sharon Otieno, like huyo ni mtu specific nimeongelelea. So mtu hata anaweza ianza kwa like okay, but kuna other artists definitely wanaekanga kajina hapo, hata si inaweza kuwa si real name ya mtu ama ni mtu tu amemu imagine kwa akili, but anasema kitu kama
Diana, oh, Diana.
Diana nini nini, but he doesn't
I listen to that song, but I'm not Diana.
Kuexplain hiyo kitu itakuwa ngumu kidogo, but najua unajua kitu namaanisha.
Have you ever heartbroken someone?
Mimi?
Mm.
I assume so. I assume. Na assume.
My mom.
Huh?
My mom is calling.
Chukua tu.
You were saying?
Ulikuwa unasema Diana.
Oh, like kuna watu but I actually get your point. You can't like nini on a specific person.
Yeah.
Did I think hata hiyo ya Diana, I think Tekno didn't mean like Diana Diana.
Yeah, true.
Just used the name. Nimekuuliza, have you ever had broken someone?
Yeah, nimesema most probably.
Eh.
No, you never know. You never really know. At times you just wake up and then somebody doesn't reply to your text, doesn't answer your phone calls. And then after 3 months of you trying to reach out and then yeah, nini. So they haven't really given you a reason, but ni yeye tu ndiye anajua the reason as to why ha nini ha communicate. So at times na assumingi maybe msee nilim heartbreak na the more na try ku reach out ndio the more na open your wound, labda ako kwa process ya kuheal, so just let the person be. So I assume. Ama unataka kumaanisha ile yenye I did something na deep down najua Mimi?
Have you ever cheated on your girlfriend?
Yeah, I have. You're having a real talk.
Yeah, you've ever cheated. What reason do you have? Saa hiyo msichana akiweza kuja kuulize.
Nikwambie reason. I was just young and stupid and I was trying to like, I don't know.
Explore.
I was
And when you cheated on this particular girl, was it because you stopped having feelings?
No. No.
You still loved her?
Yep.
Aki niko na ma phone calls. Sasa huyu tena ni nani?
Kindly don't pick another call. Hii episode tena itakaa ni kama ni let's keep Georgiana company as she picks all her phone calls today.
Aki, and why are they calling time na nini? No one was calling me. I've asked you a question like when you cheated on this particular lady, were you cheating because you stopped having feelings towards her?
No.
So you were still having feelings, but you still cheated.
Mm-hmm.
Eh, why? And how?
I can I can't really explain that, to be honest.
That's weird.
To be honest, I can't really explain that. But
I mean, I've never done that.
you've never cheated on someone?
No, I've cheated on someone, but I've not cheated on someone, and because I no longer have feelings towards the person.
So you have cheated on someone.
Yes.
So we are two cheaters together.
Mi usinieke hapo because mine I can explain. Yako, umesema you can't, you've clearly said yours you can't explain.
Oh, so yangu siwezi explain.
And you've said, I don't get it because how can you be still having feelings for your girl and you still cheat?
I don't know. Ndio maana nakwambia I just
So unaweza kuwa unanipenda hata saizi, si unanipenda? You have feelings towards me. Alafu you can still cheat on me.
I can't do that right now.
What's the difference?
I am older, I am wiser, and kuna vitu, unajua kuna kitu tulisemanga in some other episode that cheating is a choice.
What? It is.
Unaelewa? Unaamka asubuhi and actually hawa watu wanasemanga ni shetani, si shetani, because it's not something that ati oh, ni siku ya kwanza. You actually get to text that person, get close to them, nini, panga meet up, get a budget on vile utamlipia Uber ama utalipa hotel ama utalipa kitu mnakula. So it entails so much, unaelewa? For me, when I was doing that, nilikuwa huko kwa nini, inaitwaje? Huko kwa, okay, ilikuwa huko kwa nails, alafu pia nikianza career as an artist, because let's not lie to each other, you tend to get so much attention na hiyo fame kidogo. Even the like ile fame kidogo kabisa tend to like attract like ina okay, fame iko na side mbili. Kuna hiyo positive, hiyo sasa like itakuchangia life, itakuearnia do and you get to like support your family and everybody around you. And then there's the negative side, hiyo sasa ya part ya kiburi imeingia and hiyo attention imeget to your head, kichwa imevimba and you want to like test girls kila mahali and nini sizes. So I think mi nilikuwa hiyo stage, but now I think I know better. Right now na I think hii kitu nishai kuambia na ndakuambia tena. You know, I feel like God amenipea a second chance na ni ile ako zile za acha nione kitu huu boys atafanya na hii chance sahi. So every single move, every single step matters to me right now more than ever, because if I get to make the same mistakes ama the decisions zenye zili lead to mahali nilifikia, then I don't know, hata wazazi wangu, hata the people who look up to me na nini na nini, wanaweza ona ni kama like, bro, you don't learn. Cause mi husema kitu moja, mi husema hata hapa vile nilifika nikakam nikakuwa msick, mi naonanga tu ni plan ya God, because if I would have continued na hiyo path yenye nilikuwa naenda, maybe downfall ingekuwa even greater.
Yeah, you say that.
So hii path yenye nilini nikakam nikakuwa msick, na even bado saa hii niko on medication, na now that everything is working out vile ina work out, naona difference. You could even see huko kwa beach nilikimbia nikakukimbiza hivi, nika catch up na wewe. So inamaanisha healing inakam pole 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 pole. But the thing is, sahi naye niko tu rada for real. I'm not even kidding. Kuna vitu nilifanya, kuna vitu nilisema, and I know better for real now more than ever. So wewe kwanza, wewe of all people, guys, hebu acha nione hii kitu kama ina record. Guys, leo tuna cameraman, so mtaniwia radhi as the creative director. Haiko sawa. So nilikuwa nauliza, wewe of all people ndo unaweza sema hii kitu vizuri. Wewe ulinijua when jina ilikuwa huko juu, because ulikuja hiyo time, unaelewa? And you know how nilikuwa na handle phone calls na the kind of chats zenye nilikuwa nazo and the girls, nini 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 nini. Sahi brand imerudi mahali, unaelewa? We walk around with you and you can actually see People celebrating the name David Wanda. Keep on doing what you're doing, nini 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 nini. Are you seeing the same tabia zenye nilikuwa huko? Like phone calls funny, machats, sijui nini nini nini. Are you seeing? Actually jana tulikuwa vile tulienda kupick Maya
Ouch.
tukitoka, of course mi ndo niliedit video and then nikachoka. Mi sijui hizi videos ziko na nini, nikieditingi tu miuchoka. Then nikaenda kulala, kwenda kulala Maya akakama kanijoin. Maya naye aniacha, akionanga tu nimetoka kwa room lazima anifuate. So nikienda kulala Maya akakama kanijoin, so akalala hapo, ilikuwa I think saa 2 lala.
Mlilala.
Beba alikuwa ananiamsha kitu saa 5 ndio tukuje hivi because we knew that tulikuwa na shoot in the morning. So remember when niliamka nikaangalia simu nikakwambia, actually ulikuwa na Yvonne. Unakumbuka? What did I say?
Ati, siku hizi kweli nimeoa. He's not getting text.
Sina text, sina missed call, sina WhatsApp. Simu ni dry, ni tu ni TikTok tu ndio notification ni 1 million.
But I remember telling you the same.
Pia wewe ulisema hiyo.
I don't get like nini. Huyu ni nani tena aki?
Aki jamani, hii episode sasa.
Ai, endelee. Good. But I feel at one point most of the people have cheated.
Yeah, true.
But I
Tuna mi wacha nikwambie. I don't know if this will be controversial ama nini ama nini. But is it okay if I say ni poa tu kui-experience ndo you get to know if it's something that, because I feel like hiyo temptation ya can I do this, do I not, do I need, because mimi for real enyewe sai nayo enyewe sai ukipata nimenini, najua that hiyo ilikuwa intentional for real, because I got to experience it. I got to hurt somebody that najua umse enyewe ako deeply in love, umse enyewe, unaelewa? So saa hii yenyewe nikifanya na I got to experience hiyo kitu na niliona the inaitwaje, niliona the repercussions na what inazaa na nini na nini. So if I get to like do it right now,
You want to.
I really want to. See, I want to. I really want to. I really, really want to. Because mimi si wale wa ati nimenotice demu yangu anacheat, so acha ni cheat pia. Me I'll sit you down and I'll not get tired of sitting you down. But nikishaona hizi sit down hakuna mahali zinaelekea, I will leave instead of cheating.
Which is cool. But let's also say the fact that living is not always so easy. That's the toughest, toughest thing ever.
Yeah. But what would you prefer? What would you prefer?
Of course, everyone would prefer living, but nakwambia hii living sasa, that's why you end up forgiving a cheating partner uncountable times.
Yeah.
Because you're like, ai, sasa tena tuachane, I'm so used to this person. This person is my friend.
But umse for real, now usham forgive once, twice, thrice. Like isha kuingia kwa akili, now this is just this guy. Umse a change. Umse is going to hurt me for as long as I stay here. So what do you do?
No, siku tu you'll get the courage.
True.
But it's not as easy as people make it look like.
Yeah, it is not.
Ati, hey, it's cheating on you, just leave. What? Kwanza ukishapenda mtu, you always in that aspect of, no, I know he'll change.
Ata change.
Ni hii tu ya mwisho, anacheat tena. Ni hii.
So on that note, do you think it's wise if your partner amekucheat alafu uende uambie wazazi and your close friends and nini and nini? Like unajua hiyo anga ya hiyo time. Like msee anafanya nini, and then you just call your friends, you call your mom, you call your dad, you call your siblings. Do you think it's wise?
I honestly think that's the most stupidest thing you can ever do, because after all this shit, imagine who's gonna look like a fool. It's you. Juu wewe umeenda ukareport kwa mama yako that your girl is cheating, au wamejam au wamefanya nini, of course you are their son, they're siding with you and all that.
After all this shit, vitu ziki calm down.
But no, nikwambie kitu. No, before hata uende sana. Hii kitu sana sana inakuanga na ladies.
No.
No, I am not even kidding.
No.
I am not even kidding.
Bro!
Ladies ndio at that moment atapigia mabeste zake wote, atapigia mama yake, apigie nani.
Even men. Kwanza men who are,
I promise.
acha nikwambie, there are so many women, there are so many women in relationships.
I promise.
Acha nikwambie, hakuna watu huficha uchi wa chali yake kama a lady. A lady unasikianga hata kuna post nilikuwa nacheka jana na mtu ameandika hapo, when they finally separate and the girl starts telling us what she used to go through. Juu when you're with this guy, you try as much as possible watu wasione, chali yangu ni mnyonge, chali yangu hafanyangi hafanyangi. So you're always unamsifu, but deep down you know the shit he's doing. But a man who is, there are men who are mama's boy. A man who is super super close, aki utamkosea tu hivi napigia mama yake amwambie, "Hey, Georgiana is cheating, blah blah blah, ni nini." After all that, you and Georgiana sit down, mapenzi yenyu irudi. So ebu imagine you two are now okay, but what about your parents?
Acha nikwambie. Acha nikwambie. And you know this for a fact. I am so close to my mom. So close to my mom. Like ile sana sana. As umesema tu hapo mbele. I think hata ume overhear some conversations zangu na mama yangu. I'm so close to my mom. But I would never tell my mom that my partner has just cheated on me.
Then you're different.
I tell you, no, acha nikwambie. To men, tunaogopanga vile tutabebwa. But I think to ladies, you guys overshare. For real. You guys overshare. I don't, kuna example nilikuwa nataka kusema, but because they are our fans and they watch this, wanaweza ona ni kama watoanisha.
Nani hao?
But there's somewhere you, okay, acha nisiseme.
Nani hao?
No. But the thing is, you ladies tend to overshare. Na more so hiyo emotion imehit sasa hiyo ati uko na hasira. Aki utamsema vibaya, utasema even some things that you will later on regret. I give you a nini, I give you an inaitwaje? An instance ama an example. Wewe. Guys, do you know that Georgiana, something would happen and anyamaze tu. Kamera ikiaka hivi episode ianze. Akuje, I feel like yeye kuja kunireport kwenyu.
No, I don't do that.
Wanda si emotional, Wanda si romantic, things that you can actually tell me.
But those are normal things. It's not as if ati naweza ngoja kamera iwashwe niseme Wanda is cheating on me.
But so the thing is, mimi nasema an example of how ladies wanakuanga hivyo overreactive. Like ama oversharing. Like you unataka hiyo approval ya other ladies, unaelewa? Na sasa ladies inakuanga ni ladies for ladies. Hata kama a lady is wrong, hey, mbona Wanda anafanya hivyo? Ah, usitreat baby girl wetu hivyo. So for real, mi naona we unaona ni kama nini men ndio wao husema partners wao.
Mi naona both, si ati women pekee.
Hey, mi naona ladies sana. Hey, mi naona ni ladies sana because hey, mtapatana pale kwa salon.
Men also do that.
Sasa inakuwa ni kama ni competition ya mwanaume wa nani ana cheat sana. Mi wacha wako. Mimi kuna siku mvua ilinyesha, wacha sasa. Kuna siku wangu alienda kwa choo na si hey, it's like sasa you guys are trying to prove nani ndio master.
Wa hii yote.
So hapa mi naona ni kama ladies ndio mnaisema sana.
Both. Both. Me, no, it's both.
Can I ask you something? Have you ever called your mom na ukamwambia kuna mwanaume amekuplay ama amekucheza?
No. No.
You've never, never ever.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. I have been whatever, I have been cheated on and kept quiet about it for so long, and up to a point that ilikuwa sasa mimi mwenyewe inani disturb because I'm like, I don't want to tell my parents because I don't want them stressing. Hiyo ndio inakuwa, I don't know if everyone is like me, but mimi hiyo ndio inakuwa kwa akili yangu. Plus I'm like, ai, huyu chali amenicheat uncountable times and I'm always forgiving him. So what if I tell my mom, mamangu ajam na tena turudiane? So niko like, ah, acha tu ninyamaze. Nakwambia sasa siku yenye it got to worse worse and sasa we're separating, that's when I told my mom. All this time I have never told my mom ati this guy is doing this to me, this guy, never. Sijawahi ukweli.
Hadi time ile yenye anasikia nikisema mi mom mi sasa hii relationship styles, and he's like, what do you mean? You've never complained anything. Kwani what has been happening? And then now I start, kwanza nikianza kupeana story, I start breaking down, nalia, yani hata sijui.
Nasema unalia tu.
I feel like hiyo ndio inakuanga time yangu ya ile ya like najiambia, okay, so let it out. You've been keeping quiet for so long. Let it out how you've been feeling, the emotions. For me, I remember anytime I would feel like ama I would get cheated on. Sijasema pia mi ati I'm perfect, ati sijai cheat or whatever. I'm just talking about myself. The only thing I would do is lock myself and just cry. I feel I'm such a cry baby. I cry a lot. Sana, sana, sana. And after crying, it gives me some sort of relief.
I feel better.
Yeah. But nikijieka tu ati kwa watu, sema sa mtu amekuja ameniripotia kitu, you know now you can't start crying in front of people. So najifanya tu aki huyu sasa nini nini ni sawa tu, but you know deep down you're like, yani my man has done this again.
You're disappointed.
The shame. It's not about even cheating, it's about people around me know that you are cheating. Unajua such.
What there's something that you love saying. Even when we were friends, you always used to say that. Naweza taka sana kujua kama ni trauma ama ni nini ilifanya hii kitu ikaingia sana ndani ya heart yako.
What is it? What do I say?
You love saying that all men cheat. Why do you say that? Because unaisemanga na passion, yani ile ya you are so sure that all men cheat. Na hiyo kitu unaipenda sana.
Don't say it nowadays.
Sana sana.
I don't say it, but I think based on personal experience and based on experiences from my people around my circle. It's not only me. Najua ingekuwa ni mimi peke yangu ningesema ai, watu wangesema ah, wewe ndio unapatananga na the wrong type of guy. But people in my circle, my friends, my cousins, this, you know, girls, when you sit down, of course vile tu umesema, you start like mnaanza kuongea nini. So mtu anapiga story, uko like umenyamaza, uko like, oh my God, I thought I'm going through a lot. She's even going, yani yeye amefanyiwa even worse than. So that's why I kept
But umse, let me ask this. Umse mwenye ana explain hivi, si ni best yako?
Either a friend or anyone.
Hajawahi kuona any instance yenye yeye pia amefanya kitu.
Ndio nakwambia hata mimi nimekaa hapa chini nimesema I am not saint. Pia yeye ungesikia, alafu unajua ladies when they do that, anakupea story hivyo, alafu anasema imagine me when I found out, I decided ndio inipe peace, I also did this and this with his friend. You get? So it's like a tit for tat kind of thing. But bado unaangalia kitu uchali alimfanyia.
Would you do something like that?
I cheat on you because you cheated on me?
No, with no, sasa hiyo hata haina noma. With a friend. Let's say sasa example ni example.
Melody.
You try una try kukatia Melody because yeah, kuna mahali nimekunini.
Umeni cheat? Hell no, bro. No. No.
Naona ni kaa hiyo inakuworsenia things even than fixing.
Hey, no. No. No, no, no. I wouldn't do that. Imagine me, ilifika point I was even telling myself, if it's a must for your partner to cheat. That's why kulikuwa na ile topic ya respectful cheating, and not walikuja wakasema, hey, ji kwani unapanga kucheat, blah blah blah. You people didn't get what I was saying.
So unaletanga topic zenye trauma iko ndani, but later ndio so that you let them all out.
Trauma gani?
Nataka yani ukuwe a free spirited lady yani.
I'm very free.
Unaona vile umesema you used to say that all men cheat, but nowadays you don't. So leta hizi topic zote tuziongelelee so that if at some point you will start seeing the world differently, well and good. Not unasikia kitu nimesema? Not sijasema men, nimesema the world. Because the moment hii kitu itakuingia kwa heart na ikae hapo that all men cheat, una viewingi men na si men wote unaonanga nini. So you don't want to do business with them, you don't want to want nini because unajua unawa view vi different.
No, I'm not like that.
So if kuna kitu iko ndani yako na
Unajua kuna ile ya all men cheat ama a man probably raped you. So uko na ile hate towards men. Mine is not that. Hey, we, mi napenda.
Because it can be interpreted like that. If utasema if, umesema you love men.
No, I love men.
If utasema sijui hao wanasemanga all men are dogs, all men cheat.
I don't say that.
Ndio nakwambia ni example nakupea. There's definitely something you're feeling towards men. Na trust me, there's Bible inasema that there's power in our words, there's power in the tongue. The moment unaisema, unaisema, unaiconfess, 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 inaingianga tu ndani, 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 ndani.
Unaona,
Alafu sasa it's part and parcel of you, part and parcel of your life. Every single man that tries to approach you, every single man that unamwangalia kwa macho, in the back of your head uko tu like, "Huyu anajifanya hapa na huyo bibi yake sahii ati wanapendana na anamcheat." Like iko tu hivyo kwa kichwa yako.
I get you, but me nana sasa when I say ati, hey, all men cheat, I don't say it with bitterness. Hata I never used to say it with bitterness.
By the way, unaisemanga ukicheka.
Because ni ile ya ai, let us just come into terms with this. Like we cannot change this.
Because you know hata mi naweza simama out of personal experience na nini na nini, mi pia naweza simama niseme all ladies cheat, but I don't see confessing hivyo because staki iniingie nianze kuona ladies in a different way.
And I'm not saying it in a bad way. No, me I don't see men in a different way. But tu nimesema like hata nikisema hivyo ati hey, we unajua wanaume cheat, I don't say it in a negative way. Ati sasa, oh, I hate men because they cheat.
But that's negative hata kama usiposema in a negative way.
No, like I just say it in a way that I don't expect so much. Don't expect so much. Kitu kama hiyo. Just to be on the lookout. Kitu kama hiyo because you never know about tomorrow. That's why I say that. But mi sina shida na wanaume. Wanaume wako tu sawa. It's the same way tu mtu anaweza kuja hapa aseme all women cheat.
True.
Yeah.
So everybody, thank you.
But it's based on experiences that you
Na matrauma zime build ndani ya msee.
because we kuna watu wamepitia a lot.
Yeah.
Mi nasikizanga hata stori za watu TikTok niko nachoka tu nasema we, yani it was this bad. You know, others got to a point where hadi wanatoana damu wanatoa.
Man. But mi nasemanga isiwahi fika hapo.
Acha nikwambie babe, you see nilikuwanga na watch nini fulani ya wase wamama wenye wako prison and they were giving out their stories and I was so keen. These people, unaona vile unaweza kaa useme hey, mimi ati ni sumbuane na mtu ati alafu tuuane, hakuna haja. Mimi naamua. Let me tell you, the stories these people were giving, it's not something that they've done before. It's a demonic kind of thing that just comes instantly.
Unajipata.
Juu utapata, for example, niko na wewe, you've done even worse things huko nyuma, but I've never overreacted.
True.
But at this specific day, ukuwe like tuseme umechelewa. Na hizi siku zingine hata unalalanga nje na I don't even complain. Hii sasa siku umechelewa and I just start overreacting. Kidogo kidogo nimechukua kisu and I stab you.
Na ndio maana mi nasemanga mi na prefer ongea. Umeboeka, you are happy, because hii kitu mi naona nini inakuanga ni as a result of bottling up some things. Alafu inafika mahali you can't take it anymore.
You can't take it anymore.
Unaelewa? Like ongea, piga nduru, nifanya nini, fanya nini, but mi nasemanga haki isiwahi get physical. Ikifika mahali una feel ni kama msee wako anataka ama we mwenyewe unataka kuget physical, toka.
Yeah, it's bad.
Toka tu.
Because inaanzanga tu na hiyo slap, inaanzanga na nini.
Because yeah, by the way, hakuna mtu anaanzanga na hedi. Hakuna mtu anaanzanga na hedi.
So ndio unasemanga utanipiga.
We, that's a very bad joke na nafaa nitoke kwa mdomo. Ni vile tumekuwa tu tukiambiana hivyo kutoka kitambo, so hii kwangu inakuanga joke. But that's a very, very, very bad joke. But msee akiwahi kuonesha sign that anataka kukuslap, trust me, the next time itakuwa sign, atagusa hiyo cheek.
Ata slap.
Na the next time itakuwa slap, itakuwa ni ngumi. Na the next time itakuwa ni ngumi, atakuchoke. Na the next time atakuchoke, itakuwa even worse. So inaendanga hivyo ukigraduate. The same way tunasemanga that an alcoholic aanzangi na chupa 4.
Addiction inaanzanga pole pole. Okay.
Ni tot. Kesho inaongezeka, kesho tot mbili, nne, nne, nne.
Very true.
Before you know it umewekelea bia mbili hapo. Before you know it saa unapiganga makreti. So ni pole pole tu, ni pole pole tu, ni pole pole tu.
I was listening to their stories, I'm like, oh my God. Ushaisikia kifo and then you're like, this whatever, this death was not supposed to be like a death. Like hii ilikuwa tu ikuwe like any other random day yenye huyu bwana ako anakujanga home amelewa na hivyo. Because kuna zingine walikuwa wanasema the lady alikuwa alifind out the husband is cheating, akafuatilia kidogo kidogo kuapproach. Sasa mimi nimekuapproach, ukanigeuzia sasa, you're like, why am I on your business, blah blah blah.
So the girl akajam kabisa kabisa. So siku moja umerudi tu home, kuvurutana tu kwa nyumba, story tu za anything, tuseme hata food or something. So the girl alikasirika, akachukua kisu na akamdunga. Anasema hata akimdunga hata she didn't even think it would be something serious. Ni kama ile ya acha ni kuslap juu unanibo, you get?
Manzi.
So yeye kidogo kidogo anaona this guy is seriously bleeding. Kurushiwa, by the time people are coming, kurushiwa kwa hospitali, ati alikufa kwa njia. You're like, what? This was not supposed to be.
Manzi, jokes tu hivyo.
Very sad. Very, very sad.
Eh, but hapana mimi.
There's a story nili sistangu uko Mo, tulikuwa siku moja, sijui kama nishakwambia. Tulikuwa kwa balcony, so tunashindwa, ai, watu wamejaaje pale chini. So imagine me and you, we're in a relationship, we've been married, we have one kid, but sasa imefika pahali we really don't want to stay together, but we have to because of this particular kid. So we stay in one room.
Room moja.
We live in a one room house. But sasa what we've done, tumechukua curtain, partition that this is your side, this is my side with the kid.
Partition. Hey, jamani.
This is the side with my kid. So mmekosana, mmekosana. So one particular evening the kid is outside playing. Do you know the guy, sijui what the lady alimfanyia ama nini, alikuja akachukua hiyo sheet akamnyonga nayo. So tunaona mtu amebebwa nje na sheet, tunauliza, form. Na imagine the kid is outside playing. Hiyo kitu ilini disturb. Oh my God, I was like, where?
Kai.
Why did it have to get to such a serious nini? Hii time muli notice that we can't stay together, mkapartition nyumba.
True.
Hiyo ndo time tu mngejiambia this is way too serious, acha kila mtu aende njia yake.
Haiwezi. Juu sasa hata wageni wakikaa mnafanyaje?
Sasa of course wengine wakikuja mnajifanya tu.
Mi by the way sipendi hiyo kitu na unajua. Sipendi. Ati mbele ya watu tunacheka alafu hey, ndakutoa tu hapo mbele ya watu nikupeleke hapo nje. Nikuulize tunafanya nini? What is going on?
Eh, baba anakuanga hivi.
Sipendi ati tunacheka ati watu watoke ati
Turudi tumefuriana. So people don't know. Hata watu vile walisikia story wako like, ai, hatujaisikia hao watu wakipigana hata.
Imagine.
So bwanake amemuua aje? And the guy alinini? Alikuja akasema ni yeye alimuua. Na he said he doesn't regret it. Kapelekwa jela. So you can imagine now the mom is dead.
The dad is in jail.
So what about this kid aki sasa? Mtoto ako tu nje usiku anacheza, kumbe mama yake, that's you'd even wish you'd never met this person because there's so many men outside, there's so many women outside you would have met.
Hey.
But ujuangi, hizo.
Ikika by the way, inaitwaje? Amesota ka ana cheat una okay. Bible inakataa but ukitaka unaweza kaa. But any signs of getting physical, hey, toka. Toka tu.
I feel watu wana
Na sasa tumefika huko, what about hawa wanawake wanasemanga hiyo sasa ndio turn on? Like mi huwezi kaa wiki moja kaa hujanislap.
I also know to they're mentally unstable. You're mentally unstable. Who loves pain? How do you get pain from someone that
And you know wako si ati inakuanga joke.
Ati si hata mimi I used to have a certain house help kitambo. Alikuwa ananiambia huko kwao, ai, bwana yako akikuchapa anakudiscipline.
Ati anakupenda.
Like they are trained like that, like that is like your dad. He's showing you the way. Why? Mi hiyo mchezo hapana.
Hapana, wewe unaoa mtu mzima bana. Si mtoto ndio mnachapa.
But yeah, but unajua kitambo sasa ilikuwanga unaoa a very young age.
Oh, yeah, true.
Unapata ni mzae. So that person is like your dad. But siku hizi things have changed. Oh my God. Hata saa hii niolewe na mtu ako 50 years, you cannot start beating me up simply because you are older. Alafu hiyo aspect ya let's just stay together because of the kid, guys. Why? Kuna vitu zingine aki saa zingine hakuna mtu hutaka co-parenting. No, all these people that you see out here co-parenting.
By the way, hakuna. Everyone anatakanga kukeep huyo msee, huyo mtu mlimit.
Kila mtu anatakanga this is a person I gave birth with, so we just aone, everyone would want that.
Like mtu huyo amkange aone ndo huyu mzae ndo huyu mother.
Ati ikishindikana akiwacha. Because we were having a conversation with one of my friends kitambo, nikimwambia hiyo story ya co-parenting, because personally kitambo I never used to believe in co-parenting. I was like, "Hey, hapana, hiyo ni kutesa mtoto, blah blah blah," you get? So this lady alikuwa ananiambia, "Georgiana, can you imagine you are in a relationship and sasa you are not happy? Do you know what you're feeding your kid?" Because kids read wana nini energies.
Yeah, true. True.
Atakuwa anaona ni sawa, yes, mamangu anakuanga na babangu, but my mom is ever grumpy, she's ever moody, anakuanga na hasira. Why would you do that? No reason. So saa zingine, and we are not saying ati sasa ati kila mtu atoke kwa ndoa, we kila mtu anajua tu mtu wake, but we're just saying if it gets to a point where unaona haiwezi, afu wale watu wanakuanga na ile fear ya what are people gonna say.
People are going to say regardless, hata ukikaa hapo bado wanasema tu.
Wanasema ule anachitiwa na anakaanga tu.
Ule anachapwa na ako tu hapo.
Imagine ukitoka pia they'll talk. So ni wewe uamue what you want.
Naona hii tukiendelea hivi juu bado I think mi ni mslow. Hiyo episode itakuwa refu sana.
Itakuwa refu sana.
So before we end, mi naye naweza taka kusema kitu.
Nini ya?
Guys, hawa watu wako hapa Team G Official, Team G and Wanda, by the way. I really want to thank you guys. There's something I've noticed. I really want to thank you guys because it is not easy. Now, this I'm speaking on behalf of my girlfriend pia. It is not easy being hapa mbele. Na nikisema hapa mbele is like doing what we actually do. Alafu si yetu hata si ati every single week ama after some days. Yetu inakuanga on a daily basis isipokuwa on Sunday.
Yeah, daily.
Unaelewa? Bible inasema in the midst of so many words lies sin. Unaelewa? Na hata tukiacha kwa Bible, the moment naonanga nyi wasee mnasema Wanda wacha kujiexplain sana. But it's a weakness of which I'm working on it. But the thing is, nikiongea sana, trust me, even if na make sense ama I'm the wisest man in the world, 10% of what ndasema itakuwa nonsense. Unaelewa? So what na try ku drive ni that in hii content tunafanya more so kama ni daily, you won't get to like everything. You won't get to like 100% of what tunasema ama tunafanya. Unaelewa? But the thing is, just because si yako, it doesn't mean si ya kila mtu.
Si ya mtu mwingine.
Unaelewa? But me, one thing yenye nime get to kulearn hii wiki ni that kuna wase like they are really supportive because as you all know, kuna wase waliamua they are going to like take their sweet time to attack because they've been trying kutafuta loopholes za kuattack what wanaona God anaipeleka vizuri but wamekosa. So when waliona ndio hiyo watu wana attack, let's join forces, so wameattack. But I have seen wase hadi watu naonanga kwa comment section wamekuwa wakidefend mbaya, unaelewa?
Hey, oh my God.
I have seen, and me, for me, for real, now I think you guys know this about me. Me, I always focus on the positive. I don't want to focus on ule alisema hivi kutu, ule alitutusi hivi. Me, I want to focus on wale watu nimeona wakidefend. The masses wenye nimeona wakikuja kusema hapana, si tumeona hawa say from day one wakigrow, wakifanya hivi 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 hivi.
Ni kweli, ni kweli.
Because for real, mi sitasimama hapa nianze ku ati tuanze kujidefend kusema ati guys, hey, ilikuwa beach lazima tuvae. Ah, see.
No.
Wewe for real, kama wewe uliona nini, uliona ubaya na hiyo, that's on you. Ingekuwa like ati tukienda supermarket tunavaanga hivyo, tukienda hiyo ilikuwa beach, but mi hata sita defend hiyo. Mi niko hapa mi niko hapa ku thank the people who unajua wamesema ikuwe nini ama nini.
Don't. Could thank, yeah.
Si tuna dedi na hawa si now that's the real family sasa.
I swear, yeah. Yeah.
That's the real, si wale wanangojanga si wale wanangoja tu wacha si tuko tu hapa, but anytime hawa wase watakuwa attacked, pia sisi nao nao.
I've seen them, Aki. We are gonna join. And we've seen those who are joining. Yeah.
We've seen, by the way, tumeona wale wana join.
Yeah, definitely.
Unajua ukishaona hivyo mtu You don't react, you just know mahali unamweka kwa roho yako, unasema, "Okay, I thought this was family, but kumbe ako hivi, sawa."
You know where to umemweka. Exactly. Yeah. But kuna watu, they really treat us like family.
Yeah, true.
Like they're like, "Eh, hapana. Don't talk that about G, don't talk that about what." Yani, we are so thankful.
Yeah, true.
Sana.
So thank you guys sana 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 sana. We are really privileged to work with you this journey. And
Be rest assured we're gonna give you good content.
yeah, true. And guys, mi unajua kuna kitu nasemanga, babe, sijui kama umeisikia mara kadhaa na nikianzanga kuongea because I tend to see hizo comments sana ati sijui David Wonder is wise, sijui nini nini nini. Unajua mse, the moment mtu atakuweka hivyo kwa pedestal, the moment utasema kitu ya ujinga, you will be really disappointed.
Yeah.
Unaelewa? The same way, the moment watu wamenizoea na Bible, wameniona kwa beach nimeshika dem yangu vizuri, kwa zile za no, huyu anafaa hivi ndiye anafaa kushika Bible, mbona ameshika huyu dem hivyo?
Aki wamejam.
So guys, I'm just human. Hiyo ndio kitu unafaa ujue.
Yeah.
I'm just human by the end of the day, na I am here to enjoy life. I am here to enjoy life to the fullest. As you all know, nimekuwa nikijifungia for the last sijui 4 years.
Sikia watu wakisema.
Nimekuwa nikijifungia for the last 4 years, nimepata chance ya kutoka. Ay, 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 ay. Cheni nitoke. Nimepata chance ya kukuwa na mdem mwenye mimi macho yangu nikimwangalia anifurahisha. Eish, guys, for real, for real.
We were also talking about our say, we're not gonna mention names. Our wenye jana nilikuwa nakuonyesha some of the content creators who really get bullied.
Yeah, true.
Nikasema yenyewe, tunaambia na babe, internet is not for the weak.
Internet now is not for the weak.
The same same people showing you love leo.
Alafu unajua mimi kwanza sikuwa, I'm not really used to the hate.
Yeah, wewe unajua you are.
Saa hii ndio nimeanza ku like so
I mean they've been kai mi wamekuwa wakinitusi for I don't know for so long, so it really doesn't get to my head sana.
yeah.
At times of course it does. Unajua we are human at the end of it all. But me, what I'm always telling myself is that God always remind me who I am. These people, they don't know me.
True. Yeah, they don't actually, they don't.
These people just see me online.
They don't.
Mi hata hawajui kwetu.
And
Like, literally they know nothing. They see what I want them to see. Ni kama kuna content creators walikuwa wanasema, don't guys, don't think that you really know us that much. Whatever we give you is what we want you to see.
Is what we want you to see. That's the thing. That is the thing.
If we didn't want you to see.
Acha nikuulize kitu kwa hiyo point. And I want you to be very honest, okay?
Okay.
In a month, ever since we started dating last year, in a month, ama let's say in a week, in a month ni refu, si ndio?
Okay.
In a week, how many times do you actually fight? No, sasa ile ya ukweli, ya ukweli sasa we disagreeing on something, sauti imereiziwa hapa, sauti imereiziwa pale, how many times?
In a week? It depends. But kuna zenye hatuwezi kosa.
But hatukosangi, si ndio? But hatuwezi kuja hapa tuanze kuambia, leo tumekosana, si ndio?
Leo
Because we actually show you guys what we want you to see. So there's so much kwa background yenye wewe understand.
On to that point. Yes, on to that point, kuna episodes mingi hapa kadhaa tumefanya and we are not in good terms.
We're not in good terms.
But you people don't notice.
Tumetoka kudisagree maybe on an idea yenye ilikuwa kwa video tukanini, but hamtajua.
Hey, hamtajua because we simply give you what we want you to see.
True.
Na it's not only us, any content creator that you see, unawatch kitu unasema, yani huyu mtu sijui this person ako na akili na ameupload hii video.
Manzi.
So anawapea kitu yeye anataka muone. Once it sinks to your head hivyo, you're gonna find life so easy.
But vile tu tumesema, don't really focus on the negative, never ever.
Okay. Yeah.
Mimi out of hii experience yote ya from when tulikuwa vacation, ni the people who I saw wakiona mtu ametuingililia wako hapa kwa comment section, na ni wengi, na naonanga huku YouTube wako like, "Ai, nyi kwendeni huko, ai, nyi kwendeni."
Aki.
Niko like, Yes, that's my family, that is my family."
Yeah, okay.
Ah, that was amazing, that was amazing.
Oh, sana, sana.
So thank you so much guys, that means trust me, naweza kuwa ulisema tu kitu moja kwa zile za ah, we una overreact sasa, ama GK opinion.
But that's GK opinion.
Umeona hizo? GK opinion. Hema, tumia hiyo advice ku better your life.
Ama they don't really care.
Unaweza kuwa tu ulisema hivyo, but it means a lot, unaelewa?
To us sana.
Because kuna wasee yani wanaamkanga hivi asubuhi anaona ni kama opinion yake itamata ama ita change so much in life ya msee.
Ita change. It won't, imagine. It won't. Juu sasa people have different opinions. Ndachukua ya nani niache ya nani?
True. Kai kwa mtandao kwanza. Huyu atakwambia, "Hey, leo nataka Melody, nataka Martin, nataka Kate." Na huwezi sitaki.
Sitaki sasa Melody. Sitaki.
Kuna ingine nilionyesha beba asubuhi. Spank huyo msichana, spank huyo msichana. Nowadays hizo spank ni mingi sana.
Tena
Wacha kuspank.
That just prove that huwezi furahisha binadamu.
Guys, do you know why I stopped? Do you know why niliwacha nikiedit video naweka meme? Do you know why I stopped? Watu walikuwa like, "Tunataka mingi," wengine "Tunataka less."
Kai.
Niko like, "Oh, ndio ni wasatisfy wote. Let me don't not do that at all."
Wengine pia sasa hatutaki hizo meme.
Sasa hatutaki. So ndaenda na gani?
Wa.
Opinion hapa, opinion pale. It's too much. Niko like, okay. Kitu hamjui ni that ni stressful kuedit video ukiweka hizo vitu.
Akili. I wish mnaweza ona vile Wanda You know, Wanda is a perfectionist.
Kai.
He's unlike me. And I'm glad you people notice whenever he's editing, like since he took over the edit. Juu ukiangalia video za kitambo, mimi nikiedit, I don't put
Alikuwa anashika hadi kuna time nilikuwa namwambia, "We, huoni vile uso wangu iko na pimples?" Juu niko zile za huyu ameshikanisha tu hivi vitu aka upload.
I don't mimi nilikuwa nachukua hii export, naweka color export. Yeah, Wanda anaendanga anatafuta hizo memes TikTok and enye inaendana na this particular
Yenye ina relate na hiyo kitu inaongelelewa hapo. So niliona mnabisha niyo comment, nikasema sawa, toa, hata itanisavia time.
Okay.
So you can't please everyone.
And that not only applies to us, even to you who's watching.
Yeah, true.
Just know that you cannot please everyone.
Yeah, kwa life yako wewe mwenyewe.
Kwa life yako, you can't please everyone.
You can't. Just live a life.
Kuna wase utabore, kuna wase utabamba, kuna wase they don't want to see you. And it's okay.
Motto wetu inakuanga mbili. Motto wetu inakuanga mbili. Chase after happiness and happiness and peace.
Peace. Yeah.
Two things.
Hizo tu.
Happiness yako na peace yako. The rest wacha zi fall into place.
Kweli.
Nini sijui opinion validation sijui utajipata unakimbiza tu, unakimbiza tu.
Achana nayo.
So can I end the video there?
Yeah.
Thank you so much, guys. Till the next one.
Oh, see you.